Tamko langu ama tamko la wazee wa Dodoma, mechi Yanga hatutarudia, kwani tumeshamaliza tarehe 8.
Hata ile nia aliyoweka kwamba anataka kugombea tena, ningekuwa na uwezo mimi wa kimungu, ningewageuza wapiga kura wote wampe sifuri.
Mimi ninaitwa Abdalla Mtosa Ali Suleiman. Mimi ni mwanachama wa Yanga tawi la wakali wa Chang'ombe. Naanza moja kwa moja. Kwanza ninalaani kauli ya rais wa TFF kwa Yanga aliyoitoa, si kauli ya kiwana mchezo ama ya kibinadamu. Mkija kwenye hali halisi ya mchezo wa tarehe 8, tamko langu ama tamko la wazee wa Dodoma, mechi Yanga hatutarudia, kwani tumeshamaliza tarehe 8. Kwani hizi taratibu zimefanyika nje ya kufuata kanuni na sheria za mchezo. Kama alivyosema mtangulizi, Karia hakuwepo nchini, alikuwa kwenye majukumu mengine. Amerudi, amepokea vitu bila yeye kuvifanyia tafiti, anaingia anazungumza vitu nje ya uelewa, analeta tafrani kwa jamii, hususan jamii ya Wanayanga. Kwa hiyo hatuko tayari kurejea tena kwenye mchezo, ima tutaendelea na michezo ya ratiba nyingine, si Simba.
Mimi kama mwanachama wa Yanga na mzee wa Yanga Dodoma, nimepata masikitiko makubwa pale nilipoona baba yetu mzazi kwenye mpira anaamua kumfokea mtoto ambaye hakumzaa mbele ya jamii. Natumia lugha ya mtoto ambaye hakumzaa kwa sababu gani? Yeye si mwanachama wa Yanga. Uthibitisho wa kwamba yeye sio mwanachama wa Yanga, tukirejea kipindi cha nyuma, wakati Yanga na Simba wanajiandaa kucheza mechi za kimataifa, alituchafulia hali ya hewa kwa matamshi yake kwa kusema kwamba mimi na waziri tukienda kwenye mechi tutavaa jezi ya Simba, akicheza Yanga tutavaa jezi ya Simba. Kwa hiyo kuanzia hapo sisi hatuna imani naye, ingawa yeye anajificha kwenye kivuli cha kusema yeye ni Coastal Union. Hiyo ni cover tu. Siku zote adui akitaka kukushambulia hawezi kukuonyesha mbinu wala silaha anayoitumia kukushambulia, lazima afiche silaha. Mashambulizi yanatoka pembeni, wewe unapata athari. Ndo kama hivi. Niwaombe viongozi wangu wa Yanga wa ngazi za juu waendelee na msimamo wa kusema mechi haitarudiwa, hata kama tutapokwa point na kupigwa fine. Tuko tayari wazee wa Dodoma na Watanzania wengine wote wapenda Yanga kuchangia hiyo faini itakayotoka, na mimi nikiwa naongoza hata kwa kuuza seti zangu, kwa sababu haiwezekani watoto mmezaliwa baba mmoja na mama mmoja, lakini mwingine anatengenezewa favor ya kupewa ukaribu, nenda kasome international, mimi napelekwa Kayumba. Ninapokwenda kusoma Kayumba bado nafanya vizuri kuliko yule uliyempeleka international. Wewe unaamua kutumia nguvu na mamlaka ulionayo kusema kwamba wewe unayesoma Kayumba umeferi. Mimi sijaferi, naferishwa. Naferishwa kwa sababu gani? Kila mtu anaona. Tukirudi sasa hivi kwa mpira wa Tanzania, tukachukua mtu kutoka nje, aidha Urusi, India, China, Japani, kwa watu wa mpira, tukawaleta hapa, tusiwaambie hii ndo Simba, hii ndo Yanga, hii ndo Mtibwa, hii ndo Azam. Wafike tu waangalie. Mnaambia kwa sifa ambazo mnasikia Yanga kwamba anacheza vizuri. Nyinyi mmeangalia kwenye mechi zile, Yanga ni timu ipi? Yaani yule mgeni atakwambia Yanga ni hawa hawa wanaocheza vizuri, kwa sababu atajionea mwenyewe, kwa sababu ni mtu wa mpira. Sasa masikitiko yangu ni pale walipozungumzia wenzangu Juzi rais wetu wa chama cha mpira alipofika, lugha aliyoitumia kwanza sio lugha ya kimpira. Ile ni lugha mimi nimekosana na mke wangu nyumbani, naenda kumtamkia kwa sababu nammiliki, nimemlipia mahari. Karia hajailipia mahari Yanga, ila yeye amepewa dhamana tu ya kuiongoza, kwamba mimi nitakuwa kiongozi wa mpira, watu wote wafate sheria ya kulia na kushoto. Lakini anachokionyesha kwa Watanzania, yeye anafata sheria ya kushoto ambako yeye ana itikadi nako, lakini huku kulia anaendelea kukugandamiza. Mimi napata wasiwasi hata ile nia aliyoweka kwamba anataka kugombea tena. Ningekuwa na uwezo mimi wa kimungu, ningewageuza wapiga kura wote wampe sifuri. Kwa sababu sisi tunahitaji kusonga mbele kimaendeleo ya mpira, tuwafikie Uingereza, Spain, Ufaransa na mataifa mengine, Argentina na wengine wanaofuata. Lakini kwa mtindo huu tunaokwenda nao, timu yetu ya taifa itaendelea kuwa sikio la kufa.